Kwanza ni ngumu sana kulaumu taarifa ambayo imebezi na upande mmoja.
Ndio.
Ehe. Na mimi siwezi kuwatupia zigo la lawama Yanga kwa sababu tu sijasikiliza upande wao. Na kingine, kwa mujibu wa sheria za FIFA haziruhusu klabu kuwa na mamlaka juu ya mchezaji pale ambapo wataitwa timu ya taifa. Klabu hairuhusiwi kumzuia mchezaji huyo. Na mara nyingi klabu huwa zinazuia wachezaji wao kwa kutumia ujanja ujanja, labda wa kusema kwamba wachezaji wana majeraha. Kwa hiyo mchezaji huyo ana majeraha, kocha, hatuoni namna, hatuoni kama itakuwa ni sahihi wewe kumuita. Kwa hiyo kocha anaghairi kumuita, au kwa makubaliano maalum ya kocha wa timu ya taifa na klabu yenyewe. Lakini kusema kwamba wamezuia passport, mara wamegoma kabisa wachezaji kuondoka, kwangu mimi hizo naziona ni tuhuma kubwa sana. Na kwa FIFA wao ukikutwa na kosa kama hilo unapigwa fine, kitu ambacho kwa weledi ambao wako nao viongozi wa Yanga sikioni, hata kama kweli wana nia ya kuzuia wachezaji wao wasiende national team.
Sio kwa tekniki hiyo.
Sio kwa tekniki hiyo kwamba eti tuzuie passport. Si mnatafuta tu ujanja ujanja kwamba bwana mchezaji kaumia mazoezini, daktari kathibitisha kwamba huyo hayuko fiti, ili ninyi muendelee kujiandaa.